Naam.
Unajua, kwa sisi wazungumza soka kila siku ni jambo, kuna vitu tunaona ni vikubwa sana.
Sasa
Moja kati ya jambo kubwa nililiona ilikuwa ni wakati unatembelea jumba la makumbusho la FIFA.
kweli
Bwana, natamani ningekuwa pale.
Mm.
Ilikuwa hatari sana ile.
Ilikuwa, hebu tueleze, sababu hujazungumzia lile swala.
Da.
Ilikuwa ni experience aina gani kuingia
Ndio.
unajua
katika kumbukumbu zile za mataifa yote chini ya FIFA?
kiukweli niko hapa nishukuru sana uongozi wangu na kwa fahamu mambo ya FIFA, mimi ndio sijui mambo ya mpira.
Mm. Mm.
Kwa sababu ananiambia sasa FIFA wanataka kualike uende pale kwa FIFA. Sasa ndio tukifika tusipumzike kidogo. Wewe hujajua thamani yake, unatakiwa uende, unajua. Kwa hivyo, kwa sasa tuanze tu. Kwa hiyo mimi nilivyoenda ananiambia wewe ujue wewe kwa sababu sio unafuatilia mpira, hujui thamani ya humu ndani, hujui raha yake. Ila mtu kama Ricardo Momo hapa angesema anakuja hapo, wewe ukifika mpigie.
Ndio, ndio.
Kwa mimi nikifika kule nikampigia simu ya Momo, angalia pale ndio kombe la dunia litazame. Kwa hiyo ndio bana, hebu unaweza kulishika mambo ya ruhusiwi, unajua hivyo.
Mhm.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu nilipata hiyo nafasi na nikajifunza pia mambo mengi, vitu vingine vingi nilikuwa sivijui pia, nikaonyeshwa hata mipira zamani ilikuwa inachezewa, jezi zilikuwa ziko vipi, si timu ya kwanza, viatu vya kwanza.
Viatu vya kwanza kutumika pale.
Tukaingia mule tukaoneshwa kuna kama clip hivi inaonyesha wachezaji tofauti tofauti, rekodi za kombe la dunia. Sasa nikashangaa mbona Cristiano Ronaldo hayupo? Akasema yule kwenye kombe la dunia hajafanya maajabu.
Hajafanya kitu cha maana.
Kuna na wewe make nimeangalia
Ah, bwana
Kweli?
niko namuona Delima namuona Zidane, kila dakika Zidane. Zidane anakuja Delima, anakuja Maradona, anakuja Pele, Pele ndio kila dakika.
Pele.
Sasa mbona Cristiano simuoni?
Du.
Ndio.
Sasa hiyo akaniambia Cristiano kombe la dunia hajafanya maajabu sana.
Hajawahi.
Maajabu
Bana. Kwa hiyo nikajifunza mimi kwa sijui, nikajua nikifika kule kuna Cristiano Ronaldo kila sehemu.
Ndio. Ndio.
Kwambia huku sio kwake.
Huko sio kwake.
Tukatoka hapo basi tukapata bahati pia tukaenda Madam Fatuma Katolika kule sasa makao makuu yao kabisa kule.
Ndio. Ndio.
Tukaenda makao makuu kule tukapata lunch naye, tukatembeza kuziangaza ofisi zao zilivyo.
Mm. Mm.
Kanambia hapa kwenye conference yao, akasema hapa ndo yale maamuzi magumu yanafanyikaga hapa kwenye conference hapa.
Ndio.
No.
Ndio wanakaa viongozi hapa wanajadili kama okay mwaka huu swali inaenda hivi na hivi.
Ah. Mm.
Nikauliza kwa sasa yule rais inakuwaje, anachaguliwaje?
Wa FIFA.
Wakaniambia sio bana miaka mingapi sijui ameniambia.
Ndio.
Kuna kwamba sasa anachaguliwa na nani? Wanasema ndo hao kutoka kwa sito dunia nzima.
Wanachama wote mpaka Tanzania anatoa mwakilishi rais wa shirikisho hapa anakwenda, yeye anapiga kura na ni rais na katibu mkuu.
Mpaka Tanzania atoa mwakilishi.
Wao ndio wanakuwa na kura kila nchi.
Kura. Anasema nini kwa nini kwa anasema yani anasema ni FIFA kikao, yani anasema anaona kama ni ofisi lakini yani huko nini swala lake ni kubwa sana. Akasema ndo kweli maana je mpira yote inaendeshwa lakini hapa ndo kama kitovu kikuu sasa kuhakikisha kila kitu kinaenda sawia.
Ndio.
Nikaona kumbe ndio iko hivyo.